Watoto wa marehemu Milly, Brian na Sheila. Last year niliongea kuhusu nyinyi kutoa maneno yenyu hapa TikTok. Na tena mwaka huu nitaongea. I hope hii video itawafikia. Tafadhalini watoto wa Milly, toweni mambo yenyu hapa TikTok. Hii TikTok itafanya mtauana. Hii TikTok itafanya mtatengana, mtakuwa maadui hata hamtaamini. Hamtakuja kuonana kama mandugu tena. Wakati unakuja hapa TikTok kuomba ushauri, tafadhali angalia huyo mtu ambaye unaomba ushauri huwa ana handle issues zake aje. Nilishangaa sana kuwaona kwa platform ya Nyako. Mimi nilikaa chini nikajiuliza, mnategemea Nyako awapatie advice gani ya kuwajenga? Nyako huwa ana handle issues zao aje? Mara mingi huwa tunaona Nyako akigombana na ndugu zake hapa. Mara mingi huwa tunaona Nyako akitoa siri zao za ndani zile hata zenye hazifai kuwekwa kwa mtandao. Ni nini inawafanya mfikirie wakati mnaenda kuongelea maneno yenu kwa platform ya Nyako, nini mambo yenu iko safe? Nilishangaa sana Sheila anaambiwa aende aeke family planning. Jamani, sisi ni wazazi, sisi ni watu wazima. Hawa ni watoto wadogo wanahitaji direction kutoka kwetu. Tutaambia Sheila aende aweke family planning. What about STDs? What about ukimwi? What about nini gonorrhea? Tutaambia kuambia huyu mtoto aweke family planning ni sawa na kumwacha kwa dunia. Na ndio maana mnaona vitu zinafanyika kwa dunia saa hizi, watoto wanaibiwa, wanauliwa kwa sababu hatuoni kama watoto wa wengine kama ni watoto wetu. Kwa sababu kama tunaweza chukulia Brian na Milly kama watoto wetu, tutawapatia advice ambayo itawajenga na sio ya kuwatenganisha. Mnafika mpaka extent mnaanza kuambia Brian, wacha tuone kama utaweza kulipa rent. Surely. Ndiyo Sheila analala na wanaume. Ndiyo Brian ako abusive, Brian anatumia drugs. Labda hao watoto walikuwa na uchungu, hawakukuwa na njia, hawakukuwa ujua namna ya kuhandle hiyo pain. Sisi kama wazazi tutawapatia ushauri gani ambayo itawajenga? Tutaingisha nini kwa akili yao yenye itawasaidia na kuwaweka pamoja? Nilishangaa kusikia Nyako akiambia Sheila aende aitie Brian polisi. Ikifika kwa masuala ya teenagers, tafadhali weka emotions kando na feelings. Angalia penye ukweli iko na penye ubaya iko. Na wakati unatatua kesi kama hii, unatatua na ile njia ya kuwaleta pamoja kama mandugu na madada, sio njia ya kuwatenganisha. Wamama, mmenishangaza sana. Mnaambia Brian atuache tuone kama mtaweza kulipa rent. Hiyo mnasaidiaje na hao watoto? How are we making this world a better place if sisi ndo tunafaa kuwaonyesha mwangaza, sisi ndo tunaendelea kuwatawanisha na maneno? Hakuna siku ile Nyako atakuja kuwaambia kitu ya kuwajenga. Hakuna. Mimi nimesikiza Nyako kwa muda mrefu sana. Nyako hakuna siku ile atakuja kuambia kitu ya kuwajenga. Mwishowe ataanza kuwatukana na kuwadalilisha hapa hapa tu TikTok. Tafuteni mtu mzima mwenye amekomaa, mtu ambaye anajielewa, ambaye atawaleta, atawaita awakaishe chini, ajue shida iko wapi na mtatue kwa njia ambayo ni amani. Wamama mnafika kwa extent mpaka mnaanza kuhandle hii kesi kulingana na baba ya hao watoto. Baba ya Sheila ako Germany. Baba jamani, hata kama ataenda Germany, atapatiwa ushauri. Hata akienda Germany atapatiwa tu nafasi afanye vile anataka. Au tunasaidiaje hawa watoto kiukweli? Toeni hii story zenu TikTok. Mimi ninawaomba kama mzazi, mimi niko na watoto teenagers. Mkiona nikiongea bila kuchagua sides, I know teenagers very well because niko na teenagers wangu ninawalea. Tafuteni mtu mzima ambaye atawasaidia, mtu ambaye atawashika mkono, awaongoze kwa njia ambayo itawasaidia baadaye. Kwa sababu maamuzi ambayo mnafanya saizi nyinyi watoto wawili, kama mkijua matokeo ni ya kesho. Mkichagua vizuri mtaona matokeo mazuri, mkichagua mbaya mtaona matokeo mabaya. Kwa hivyo watu ambao mna handle story ya hawa watoto hapa TikTok, msikuwe na kubagua na kuangalia nani ni nani. Angalieni penye ukweli iko na penye uongo iko. Ambieni Brian ukweli 1 2 3, ambieni Sheila ukweli 1 2 3. Kama wazazi. Wanawake mmenishtua na comments zenyu. Kila siku mimi nikiingia hapa TikTok huwa napata sababu ya kukaa mbali sana na wanawake, because if kama vile ninaona comments za wanawake, this is how we are reasoning, then dunia iko pahali pabaya sana, na sisi ndio wamama. Dunia iko safe, watoto hawako safe.
Juu hata wanaume ambao wana kidnap watoto huku nje wanapitia kwa comments zetu sisi wamama, wanaangalia, wanapata nguvu ya kufanya vitu zenye wanafanya, kwa sababu ikifika pahali ya wewe kutatua kesi pasipo kuangalia kama huyu ni mtoto wako, wewe unaona tu urushe mkono. Tafadhalini tukue watu wazima na tufanye vitu kama watu wazima na tu handle situations kama watu wazima. Tafuteni watu kwa hii TikTok wenye wanaweza kuwapatia akili ya kugrow, lakini mtu kama Nyako si mtu mwenye anaweza kuwapatia kitu inaweza grow. Mimi ninawaambia na siogopi nikisema, hata akisikia ni tusi. Nyako hawezi kuwajenga, atawatenganisha vile amejitenganisha na familia yake. Mwishowe atarudi kuwatukana kwa hii TikTok. That's my message to you kama mzazi.
Sasa nasikia roho yangu imetulia, guys. Roho yangu ilikuwa imewaka hivi juu ya Nyako kuadvise hawa watoto wa Milly ama kujaribu kumislead hawa watoto ama kujaribu kuwaseparatisha more and more. Sasa na feel niko relieved. Do you know why? Because kuna this one guy Slick ameongea kitu perfect na amewaongelesha hawa watoto kama angle yao. I'm so happy that wako na angle kama huyu. Si umesikia wameongea? Yeah, ame make sure that Sheila amesalimia Brayo, Brayo ameshasalimia Sheila, Brayo ameapologize, Sheila ameapologize. That is what a normal person should do. Hii ifikie Nyako. This is what a normal person should do to kids. Wakati wamekuletea issue, siblings in that matter, hauwezi separate siblings just because wamekosana. On that ni siblings ambao mama yao aliaga dunia akawaacha peke yao. On the other hand ni siblings ambao one of the siblings ni total orphan. Brayo ana baba ana mama, walikufa. On the other hand Sheila ako na baba. Hao watoto hawafai kuseparatishwa hata kidogo. They should be together like this kila wakati. Sheila na Brayo should stay together and forever they should be together. Na wanapendana sana kama siblings. I'm sure of that. So I'm happy that Slick ameingililia na kujaribu kuokoa watoto wa dada yake. Because social media ilikuwa imeanza kuwa mislead sana. Kuna mama kwa social media, these magossipers hawananga anything good to offer. Isipokuwa muhahe, kupayuka payuka hapa na pale. Na hata venye Slick amesema, I'm not judging Brayo and I can't judge Brayo. Whether anakunywa madawa, sometimes you have to understand someone when he does something. When someone is going through something, kuna watu hawaongeangi. Brayo kifo ya mamake ilimuhit sana. Alibaki hivyo. Probably Sheila anajua alibaki na babake. Brayo alibaki peke yake. What if alikuwa na depression yenye imeled to aanze kutumia madawa? Eh? I'm happy that angle yake Slick amujudge. Anajaribu kumsaidia, and this is what people should do. Na jameni, tuwaombee. Na sisi kama mzazi, omba tu sana Mungu akupee maisha marefu ujilelee watoto wako. Hata kama tutaondoka kwa hii dunia, kila mtu ataondoka kwa hii dunia. Wacha tuondoke kwa hii dunia kama umeacha mtoto anajua kujitegemea. That should be the prayer of all mothers. I'm sure Milly angekuwa hai, watoto wake angekuwa anapitia hii mambo. Sometimes I try to understand them. Brayo is going through a lot, Sheila is going through a lot, and no one is understanding the other. That's the problem. Brayo ako na issue, anatamani mamake angekuwa hai, they share. Sheila ako na issue, anatamani mamake angekuwa hai, they share. And too bad hawana. So these kids somehow or the other wako stressed, they might even be depressed, and due to that unapata wanatumia tumadawa tumadawa hapa na pale, tumadawa hapa na pale and all that. You guys, maombi tutuombee hawa watoto. Mama yao alikuwa a very good content creator. Venye mlikuwa mnaenjoy content za mama kesi nini, put that effort. Kama mamake ashai kuchekesha, ashai kufurahisha, akaingia TikTok live ukafurahia, take that opportunity kuombea hawa watoto wakuwe na amani, because hata angle yao DJ Slick anataka tu amani between these two kids, nothing more, nothing less, amani. Tuombee sana hawa watoto wasijipate kwa mikono ya watu kama Nyako na midomo ya watu kama Nyako.
Mwenye anapanua mdomo kwa life anaambia Sheila ati hata huku Germany mtoto wa 12 years analalanga na boyfriend yake. Huyu ni mama ako normal? My dear, huyo ni mtu amezaliwa Kenya, mwenye already anajua venye ametumika vibaya. Nilimsikiza interview, alielezea venye ametumika vibaya pale Mombasa na wanaume akiwa mdogo. Sasa yeye anatakia mtoto wa mtu hiyo kitu. Just imagine. Alitumika vibaya akiwa mdogo, sexually abused. Sasa anataka mtoto wa mtu mwingine atumike hivyo. Just because in Germany mtoto wa 12 years ako na boyfriend. We don't allow that in Kenya. This is Kenya, not Germany bwana. In Germany kuna zile sheria zina protect wanawake, wasichana. Kenya ziko wapi hizo sheria? Kenya ingekuwa kama Germany sasa tungekuwa na masingle mothers everywhere kama venye kuko saa hii. If Kenya ingekuwa kama Germany, hatungekuwa na masingle mothers everywhere hadi kwa street. But since nchi zote mbili hazifanani, ndo sababu unaona in Germany they value kids. When you give birth, huyo mtoto kwa serikali ako na share yake ya katu pesa fulani, shule, unaenda hospitali sometimes unapewa ka gift whatever. Kenya we don't have that. Kenya everything ni pesa. The government is not offering anything to protect women also to give kids. They are not offering anything. Kenya serikali haisimamii shule, no. Na shule mzuri in that matter, no. So you should not give a Kenyan kid German advice. You should not. Nyako. Nyako. Mungu abariki hao watoto tunawalinde you guys.